Mimi nataka niwaambie ndugu wasikilizaji, kabla sijakaribisha watumishi wa Mungu, kwamba tutakapomaliza hapa, hakikisha umpatie shetani nafasi, kwa maana kwamba shetani asitengeneze ajenda ya maombi yako. Hakikisha kwamba umpatie shetani nafasi, shetani asitake kuharibu maombi yako. Nyie ambao ni waombaji, nyie ambao mmekuwa mkiombea kwa ajili ya kanisa la dunia nzima, hakikisha umpatie nafasi shetani. Don't let the devil set the agenda of your prayer, because if you let the devil set the agenda of your prayer, it means you magnify him. Unamkuza ukimpatia nafasi shetani wakati unaomba na bado ukatumia neno la Mungu ukanullify, ukaweza kuhakikisha kwamba hauikuzi, kwa sababu unapoikuza na unapoitamka hiyo corona ndivyo ambavyo inaumbika. Sisi ni miungu, kumbuka hata Mungu alimwambia Musa utaenda kuwa Mungu kwa Farao. Kwa maana kwamba sisi tuna uungu ndani yetu. Kwa hata maombi yako pia yanavurugika, na siku zote ukiwa unaomba kwenye hofu huwezi kusema kile ambacho moyo unamaanisha, kwa sababu kitakuwa kinatoka kwenye kinywa, sio moyoni. Kwa maana kwamba hakikisha nyie waombaji, amini waombaji na ndugu wasikilizaji mnaonisikiliza, kuanzia hapa na kuendelea, hata kabla watumishi wa Mungu hawajaanza, hakikisha umpatie shetani nafasi hiyo, kwa maana ukimpatia nafasi hiyo shetani atakushinda, na mwisho wa siku utaona Mungu hana msaada kwako. Kwamba katikati ya haya yote ambayo yanaendelea ulimwenguni, katikati ya hii taharuki kubwa ambayo imechukua attention za ulimwengu na hata waliochaguliwa, walioitwa kusudi, amini wateule wa Mungu, unafikiri katikati ya haya, ina maana Mungu ambaye tunamtegemea, nini maono yako kwa habari ya neno la Mungu linalotuambia kuhusiana na kushinda hii corona? Au una habari gani au una neno gani ambalo unaweza kutumia kwa ajili ya uplift mioyo ya watu? Kwa sababu tunajua mwisho wa hili ni ushindi, lakini neno gani ambalo unalo kwenye Biblia ambalo linaweza likasaidia kuwafanya hawa wasikilizaji, kuwafanya hawa wanaotutizama waweze kubadilika au kubadilisha mitazamo yao na maoni yao kwa habari hii ya corona? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante mtumishi. Kumekuwa na maradhi mengi, lakini sisi watumishi wa Mungu tumekuwa pia na hofu. Hata mabishops, wachungaji wengi katika mafundisho wanasema corona corona. Tumesahau kwamba Mungu anatuambia katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Maana kwamba Mungu alitupenda before na akamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje duniani achukue masumbuko yetu, achukue maradhi yetu, achukue dhiki zetu zote. Maana yake hata corona inapokuja Mungu alishaandaa mtu wa kuichukua ili sisi tubaki salama. So natia moyo washirika wenzangu na Watanzania kwamba corona ni kitu kidogo sana. Maana yake ni sawasawa na panzi au nzi akitua kwenye kidonda cha mguuni kwako. So tumuombe Mungu, tusimame kwa sababu yeye ndiye mshindi wetu na yeye ndiye alitupenda kabla ya hapo. Mungu awabariki.
Nina imani hata wanaotutizama na wanaotusikiliza kuanzia sasa hivi wamepata neno, kwa maana kama ulivyosema andiko la Warumi 8:37 kwa habari ya kushinda, kwamba katikati ya haya yote Mungu atatenda jambo. Katikati ya haya yote bado tunaona ushindi. Hatujaona huo ushindi, acha vinywa vyetu viweze kuzungumza ushindi hata kama hatujauona. Amen. Yeah. Na hapa anayefuatia ni Mrs. Linet Simalenga, naye pia ni mmoja wa watumishi wakubwa wa Mungu, naye nimempatia nafasi katika kipindi hiki cha Jicho la Rohoni, naye aweze kusema ambayo anayaona kwa habari ya mambo yanayoendelea mpaka sasa. Lakini yeye mtumishi wa Mungu, nilikuwa napenda kwa kifupi tu uweze kuwaelezea hawa wanaotutizama na wanaotuangalia kwenye TV kwa habari ya hili jambo ambalo limekuwa kama ni ajenda za watu sasa midomoni wa Kristo na hata wale ambao sio waamini wamekuwa midomo yao ikizungumza kwa habari hii ya corona, ya corona, ya corona. Wamekwisha kusahau kwamba kuna nguvu katika kukiri, wamekwisha kusahau kuna nguvu katika kunena. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu, nilikuwa napenda tu tuhakikishie kwamba katika haya mambo yanayoendelea au mambo ambayo tunayaona, kwa nini hili kanisa limeshambuliwa kiasi kwamba wamesahau kwamba sisi ndio watu pekee ambao tuliobakia, kwamba tusimame upande wetu kikamilifu, tu play part zetu kikamilifu kama kanisa, ili tuweze kuokoa dunia kwa ujumla. Unafikiri ni nini ambacho kimeingia kwa waumini? Ni nini ambacho kimesababisha hata hili kanisa la leo limeweza kushambuliwa kiasi kwamba hadi wale waombaji, hadi wale ambao tunajua ni prayer warriors, wale ambao ni intercessors kwa ajili ya kuombea watu wengine, wameingiliwa kiasi kwamba wamebadilisha hata mtazamo wao wa maombi. Sometimes hata sasa neno lao alimetoka moyoni, wameweka agenda ya corona. Unawashauri nini, na pia unatoa ni nini ambacho unahisi kimekuwa sababu ya msingi kuingilia Mtazamo wao, maombi yao, taswira zao na maoni yao kwa habari hii. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Ningeweza kusema kwamba kwa janga hili watu wengi limewawekea hofu. Yaani wamesahau sehemu au wamesahau wito wao, wamesahau sehemu ambao wao wanastahili kusimama. Wamesahau kwamba Mungu ni mkuu kuliko yote. Wamesahau kwamba neno la Mungu liko clear kwa jinsi gani yeye alivyo mkuu, alivyo anaweza kutenda yoyote. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 35 nao unasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Tukisema na au corona. Leo hii tunaona waumini wengi wanaogopa kuja ibadani kusali kwa sababu ya kuogopa kwamba watapata corona. Lakini neno la Mungu liko wazi. Je, ni upanga? Kama tunamwamini Mungu na amesema ni upanga unaweza kututenga naye, ni njaa, ni dhiki. Kwa hiyo waumini wanasahau kwamba Mungu yuko clear, hakuna ambacho kinaweza kututenga naye. Iwe ni corona, iwe ni malaria, iwe ni upanga, iwe ni njaa, iwe ni wezi, iwe ni majaribu ya shetani, hakuna ambacho kinaweza kusema hapana dhidi ya muumini. Ndio maana neno la Mungu liko very clear, linasema ni nani atakayetutenga? Atakayetutenga. Je, hizi hofu tulizonazo hazitutengi na neno la Mungu? Je, hii hofu ambayo unaingiza ndani ya nyumba yako, ambao unaingiza kwenye ibada yako, unaingiza kwenye uombaji wako, haikutengi na neno la Mungu? Tulishike neno la Mungu, tukumbuke anayosema Bwana kwamba hakuna kitakachoweza kututenga naye. Ndio maana ametuuliza, je, ni nini shida, dhiki, njaa? Kama tunamtumaini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hata sasa bado ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Tumekuelewa na tumekusikia na tunaamini kwamba hawa wanaotutizama na wanaotuangalia kwa sasa hivi na wanaotusikiliza duniani pote watakuwa wameelewa, kwa sababu tumeambiwa nothing can set us apart from the love of God. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa kwa sababu neno linakaa ndani yetu. Na kama amesema katikati ya Warumi 8:35 kwamba hakuna chochote, ni kinywa cha Bwana kimesema, hakuna chochote ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Kristo. Kwa kama muumini, kama Mkristo na kama muombaji, hakikisha unakiri andiko hili na hakikisha linajimanifest kwenye maisha yako, linajidhihirisha kwenye maisha yako. Acha mdomo wako usiongee kwa habari za corona. Acha neno la Mungu litawale kinywa chako. Amen. Sasa tunaenda kwa mtumishi wetu wa mwisho, Dr. Linda Paul, ambaye pia ni mtumishi wa Mungu ambaye amepata neema ya kuwa nasi katika kipindi hiki cha leo. Tuna imani kwamba kuna neno ambalo linaenda kuvusha mtu mahala hapa. Tuna imani kwamba ambalo naenda kulizungumza hapa litakuwa na manufaa kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha yako ndugu mtazamaji na msikilizaji. Sasa nikikugeukia wewe ndugu Dr. Linda, ina habari kwamba tunajua ulimwengu uko kwenye taharuki, na hiyo tunaona, na tunajua madaktari na wataalamu wote wa afya ulimwenguni wame try all their best ku make sure kwamba wanatafuta mlango wa kutokea au breakthrough ya hili, lakini imeshindikana. Na balaki tu ni fununu zinaendelea na rumors ulimwenguni kwamba itakuja chanjo, itakuja nini, ambayo tunajua bado kwamba Mungu anaweza katenda jambo katikati ya hii siri swala. Ni Mungu anaweza kuingilia kati kufanya jambo katikati ya hili ili hii corona. Ni unawaambiaje watumishi wa Mungu ambao wanakusikiza sasa hivi kwamba tunajua nguvu zao na nguvu za mwanadamu zimeisha, kwa sababu tunajua nguvu za Mungu zinaweza kujidhihirisha pale ambapo mkono wa mwanadamu umeishia, kwamba unapofikiria mpaka mwisho, hapo ndipo ambapo Mungu anaanza kujitolea utukufu, ndipo ambapo Mungu anaanza kufanya vitu ambavyo hukuwahi kutarajia. Na tunajua maandiko yametuhakikishia kwamba yeye anaweza akatenda jambo jipya, yeye anaweza akafanya mambo katikati ya giza. Sasa unawaambiaje watumishi wa Mungu ambao wanakusikiliza sasa hivi kwa habari hii ya corona? Kwa sababu tunajua tarajio lilobakia Mungu peke yake, tumaini lilobakia Mungu peke yake. Ndio maana madaktari na wataalamu wote wa afya wamefikia mwisho na wamesimama na wamekaa, na hata wale wasiokuwa wanamwamini Mungu, na nchi ambayo tumesikia kwa muamini Mungu kabisa, lakini katikati ya hili swala tumeamini, wameamua ku turn around, wamebadilisha mtazamo wao na kila kitu. Sasa wanamgeukia Mungu huyu ambaye walikuwa wanakiri hayupo, walikuwa wanakiri Mungu hajaumba hii dunia, lakini leo hii imani zao zimeweza kumgeukia Mungu. Unawaambia nini watumishi wa Mungu kwa habari hii inaendelea? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na labda mimi nilikuwa na tafakari na nikagundua kwamba nakumbuka tulifundishwa na mchungaji wetu Pastor Jesse kwamba mitihani na majaribu huwa yanakuja kwenye maisha, lakini Mungu anapoyaleta anakusudia tujifunze kitu kutoka katika hayo majaribu ili tuweze kuvuka.
Tuweze kuvuka hapo. Saa ingine Mungu anataka tujifunze ili atutoe katika hiyo hatua atupeleke hatua ingine. Na kwa mimi nilivyotafakari nikaona kwamba ili janga la corona kwa kweli nasikia ndani mwangu kwamba Mungu anatamani watu warudi kwake, kwa sababu watu wengi walikuwa wamejisahau, wamepotea kwenye dhambi, hawamkumbuki tena Mungu, hawakumbuki kwamba kuna Mungu anayeweza kuponya, hawakumbuki kwamba kuna Mungu anayeweza kuokoa. Lakini hii leo kila mtu ameona kwamba hakuna kitu kingine kinachoweza kumsaidia isipokuwa ni Mungu. Kwa hiyo ninaamini kabisa Mungu ameruhusu ili tujifunze kwamba ni wakati sasa umefika tumrudie Mungu, tumwamini Mungu wa kweli, kwamba yuko Mungu wa kweli ambaye anaweza kuponya, yuko Mungu wa kweli ambaye anaweza kuokoa. Na hata tukiangalia neno la Mungu linasema katika Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 16 mstari wa 9 inasema kwamba macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani ili ajionyeshe kuwa mwenye nguvu kwa wale ambao mioyo yao imemwelekea yeye. Kwa hiyo Mungu anatafuta kujionyesha kuwa mwenye nguvu hata katikati ya hili. Mungu anatafuta kujionyesha mwenye nguvu. Kwa anatafuta Wakristo, anatafuta waumini ambao macho yao yamemwelekea yeye ili aweze kujionyesha kwamba mwenye nguvu. Unapoelekeza macho yako kuangalia tu ugonjwa, kuangalia ili corona, wanasema kwamba chochote unachofocus, ukiweka focus yako kwenye kitu fulani kinakuwa magnified. Tunajua hata hizi kamera tunazotumia, ukifocus ile picha, kitu ambacho unataka kukipiga picha, ile image inakuwa magnified. Kwa hata katika maisha kile kitu ambacho unakifocus kinakuwa magnified. Sasa muumini afanyaje? Kwa sababu kila ukiamka asubuhi unakuza kwenye mitandao ya kijamii habari za kuhusu corona, sijui leo wameongezeka wagonjwa wangapi, sijui leo wamekufa wangapi. Lakini tunatakiwa tujue kwamba zile habari tunazozipokea, tunazozisikia, lazima tuchukue ile dozi ya zile habari, tuchukue hata dozi kubwa zaidi ya neno la Mungu ili kuweza kushinda zile dozi ya yale maneno ambayo tunayasikia kuhusu corona. Kwa hiyo kila itwapo leo lazima tusome neno la Mungu linalohusu ushindi, linalohusu uponyaji, na turikiri hata bila kukiri corona. We kiri tu, amka asubuhi, kiri neno la Mungu la uponyaji, kiri neno la Mungu la ulinzi. Alafu mwachie Mungu mwenyewe ajidhihirishe, kwa sababu ile, yani unatakiwa uweke dozi kubwa zaidi ya neno la Mungu inayoshinda hata ile dozi ya habari ulizozisikia kuhusu corona. Kwa hiyo sasa hivi ndio kipindi ambacho tunatakiwa tusome neno la Mungu zaidi, tukiri neno la Mungu zaidi na tumkiri Yesu kwamba ametushindia. Asante.
Ya, asante sana mtumishi wa Mungu, na tunaamini wasikilizaji sasa wamejua ni nini ambacho wanapaswa kukifanya sasa hivi. Ni nini ambacho wanapaswa kukifanya ili kuhakikisha kwamba hii taharuki ambayo imekuwa ulimwenguni haiwapati kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa kuongezea tu kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu wameshajua kwamba kunapo focus ndio hicho ambacho nakipata. Tunaona hata maandiko yamesema, kusoma Ayubu 3:27, I mean Ayubu 3:25 inasema kwa habari ya hofu kwamba yale mambo nayo ya hofu zaidi, yale mambo nayo ya hofia zaidi ndio yanayonipata. Kwa hiyo naamini unachokifocus sasa hivi, unapochukua simu yako unasoma kwa habari ya wagonjwa wangapi wamejaa karantini, unasoma kwa habari ya watu wangapi ambao wamekufa na corona, unaona ambulance inapita, unajaribu kutoa kinywa chako kusema hey, wameshakufa, huyu pia anakufa. Ina maana the moment you speak, the moment unakuza tena. The moment you speak, the moment unakuza. Kwa hiyo napenda tumia neno lako ambalo umepewa, neno la Mungu ambalo kila mtu analo. Sasa tumerahisishiwa mpaka kwenye smartphone watu wanalo. Hakikisha unaamka asubuhi, pita siku nzima usitamke neno corona. Hakikisha tumia neno la Mungu kuhakikisha una nullify, unakataa kabisa hizi habari ambazo zimekuwa zikitoka. Kwa sababu watu wengi sasa tunaona hata mitandao na watu wanajitafutia mashuhuri kupitia hili, kwa maana hata mitandao ambayo tunaitegemea kwamba itatusaidia hasa ndio imezidi kuzua hofu. Kusizama mitandao ya leo haisemi kwa habari ya watu ambao wametoka karantini wamepona, haisemi kwa habari ya watu ambao wako nyumbani wamepona corona. Badala yake wanasema kwa habari ya watu ambao wanaingia karantini, wanasema kwa habari ya watu ambao wamekufa na nini? Na corona. Hii ni kwamba shetani anataka ku draw attention za watu. Shetani muongo sana. Devil is a liar. Anajaribu kufanya mtazamo wako, akili yako iweze kujaa hofu zaidi, kwa sababu anataka ujue wangapi wamekufa ili uendelee kuogopa zaidi. Anataka ujue ni wangapi wameingia karantini ili uchukue precaution zaidi. Lakini hiyo yote ni kwamba anataka kujitwalia utukufu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana.